Maisha yanaenda kasi, ilikuwa ni jezi ya Coastal, sasa ni jezi ya Simba, ambapo kwa mjibu wa wadau wa soka hapa Tanzania wanasema kwamba kwenye jezi mpya ambayo Simba Sport Club imeweza kuitumika kama inavyoonekana kwenye picha ambayo inaonyesha picha mdhamini mpya, basi iliweza kutumika takriban miaka 3 na timu ya Coastal Union. Walichokifanya Simba ni kuweza kuiedit, lakini kukopi na kupaste ni kule kule baadhi ya sehemu, ambapo katika kitu ambacho wengi wamedai kwamba hiyo jezi ambayo Simba wameweza kuitambulisha ambayo ina mdhamini mpya kwenye hiyo jezi, basi kutokana na rangi za Simba Sport Club na Coastal Union kuonekana huwa zinafanana, yani ni nyekundu na nyeupe, basi jezi hiyo inaaminika kwamba waliitumia Coastal Union takriban misimu 3 iliyopita, na ndipo ambapo mbunifu wa jezi za klabu ya Simba na mavazi ya Simba basi ameweza kupita nayo kama ilivyo, huku akiweza kuongeza baadhi ya vipengele lakini na vitu vidogo vidogo wakiwemo wadhamini, lakini logo, kutokana na Coastal Union kutokuwa na wadhamini wengi, basi na kudai kwamba maisha yanaenda kasi sana. Hiyo jezi iliyokuwa inatumika na Coastal Union sasa Simba wameweza kuitambulisha jezi ya Simba ambayo imetambulishwa na kuweza kupokelewa vizuri zaidi na wadau, huku wadau wengine kwamba jezi ya Simba imekata kiu ya mashabiki ya kwa kipindi kirefu ambapo walikosa jezi kali kama hiyo, hivyo na kutamani kuwa nayo muda wote. Lakini kwa taarifa ambazo zilitolewa na afisa habari wa klabu ya Simba alidai kwamba jezi hiyo haitatumika, itatumika kwenye pre-season na wachezaji tu na maofisa wa pale, ila haitauzwa sehemu yoyote na wala haitatumika na mtu yoyote. Hivyo mtu yoyote akikamatwa na jezi hiyo basi atakuwa kae ndani, kwa kuwa atakuwa hiyo jezi kaweza kuiba tu baadhi ya ubunifu, ila jezi haiuzwi sehemu yoyote, huku kikiwa ndicho kilio cha mashabiki na ikawa pigo kwa mashabiki kwa kuwa jezi wasingeweza kuiona tena mpaka pale labda waamue vinginevyo.